Majina mazuri alafu yanaenda mjini. Liclear swala.
Si kuwapendelea, ni namna tu ya maelewano. Mimi nawapenda wachezaji wote wa Kitanzania na wote nawapenda, na si kama nawapendelea, kunogesha, kutia ndimu wale wageni.
Daya Pembe.
Unapompa vitu kama vile mgeni anajifeel kwamba mimi niko nyumbani. Alafu mimi ni mtu ambaye naweza nikasema na Kongo na Tanzania ni nyumbani. Usimuona?
Bana DAKOTA ana kacha ya Kongo.
Angalia Tanzania, Afrika moja, tuko East Africa Community.
Kongo.
Unajua kwa mfano wewe tukikuchukua hapa tukikupeleka Nigeria, alafu ukae kimya bila kuongea, kuna mtu atasema wewe Mtanzania? Sasa kwa kuna tofauti gani? Tukuchukue hapa tukupeleke Burundi, usiongee kitu chochote, ukae kimya, ufunge tu mdomo kimya. Kuna mtu atajua wewe ni Mtanzania?
Hakuna.
Uchukue Mburundi umlete hapa akae hapa, akae kimya, utamjua?
Wanasema kutoka Kigoma.
Huwezi kumjua. Hata asipoongea huwezi kumjua kwa kumuona, huwezi, umeelewa? Kwa sababu ndio maana nakwambia Afrika ni moja. Afrika ni moja. Tunachopishana ni Kibantu tu. Ndio maana hata lugha zinashikana. Kwa mfano kuna maneno ya Kilingala na ya Kitanzania yanashikana. Si umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi sitaki mambo ya ubaguzi na kila mtu ana uhuru wa kuchagua. Kuna wengine wanapenda wawe wa Marekani japo sio asili yao. Kuna mwingine anapenda awe South Africa. Kuna mwingine anapenda culture za Morocco, za wapi. Mimi napenda culture za Congo.
Tumalize na hili. Jina ambalo ulimpa Shabani Juma na jina ambalo umempa Lomalisa, lipi ambalo unahisi hili nimetoa ni jina zuri sana litaenda mbali?
Yote ni mazuri. Soda ya Bemba maana yake ni askari wa Bemba, FARDC ni jeshi la wananchi wa Congo. Yote majina mazuri.
Yote yako vizuri.
Yote yako vizuri.
Tumalize na la mwisho hivi. Juzi kati hapa kuna msanii kutoka Nigeria, Kizz Daniel. Nadhani hizo story ulikopo nazo na Tundamani kufungiwa miezi 6.
Kafungiwa kwani?
Wanasema anaweza kafungiwa na kile alichokifanya.
Sita midogo
MC ni sita ni midogo
sana. Cheza na dini. Cheza na dini. Unacheza na mzee dini. Dini. Neno limeandikwa dini lina herufi 4 tu. Ila madhara yake. Usikiagi vita za kidini.
Tundamani kakosea.
Usikiagi vurugu za kidini. Usikiagi matatizo ya kidini. So kwetu Tanzania tunamshukuru Mungu hatujawahi kukutana nao, kwa sababu sisi ni watu wastaarabu na ni watu ambao tunaheshimu, kila mtu anaheshimu dini ya mwenzie. Kasoro huyu bwana juzi ndo kataka kuleta madharau kwa Wakristo. Mimi sio Mkristo, lakini mimi mwenyewe nimekereka.
Ila umeumia kwa sababu amechezea dini, umeumia kwa sababu amewatania Yanga.
Kachezea dini.
Amechezea dini.
Utani Yanga mbona tunataniwa? Mbona mtu akiniita mimi utopolo nacheka na kama na soda naagiza?
Tuendelee.
Si utani tu wa kawaida. Kwani ukiniita utopolo kuna ngozi inabadilika?
Vile vile.
Ama nani ushawahi kuona wameandamana wanataka kwenda kupigana? Hebu nikuulize, toka tumeanza kuitana na makolo, ushakuona taasisi gani ya kidini, askofu gani, mchungaji gani, shehe gani ameingilia kati kusema msiitane mtopolo, mnachezea dini?
Utani.
Sasa Bishop Gwajima amesema. Na so yeye, kuna watu wengi tu wamelilia chini chini huku kuhusiana na masuala mazima ya kucheza na imani. Mzee, unacheza na imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Imani ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hakitakiwi kuchezewa. Yule bwana akateleza, ningekuwa mimi ndo yeye. Ndio maana nikasemaje, binadamu sisi tunakosea, huenda alifanya bila kufikiria mbali zaidi. Kwa hiyo hajachelewa. Mimi ningekuwa yeye, baada ya yale makelele kelele yote yale, ile siku ya Jumatatu ya jana, yaani ya juzi, ilikuwa ni siku ya yeye, ya Jumanne ya jana, sorry. Ilikuwa ni siku ya yeye ya kukaa na kujitafakari. Alafu unanyanyuka na angeinuka tu pale akaomba radhi. Watu wamefikia mbali, wanasema kwa sababu yeye Muslima, amini yeye Muislam, ndio maana radhi yake dini yetu. Si umeelewa?
Okay,
So kaka, kwa mimi mwenyewe sitaki hata kuendelea kuiongelea, na naweza kuiongelea mimi ndo kama naonekana naipandisha, ila Tunda omba radhi.
pandisha. Omba radhi. Tunda omba radhi. Tuongee hili hapa.
Kwa sababu gani nakwambia aombe radhi? Kwanza ni mshikaji. Achana na mambo ya mpira. Sisi ni watu ambao tunaishi pamoja. Ndio maana kasirikaga kuona watu wanatukanana. Sisi tunashirikiana. Baada ya mchezo tunashirikiana. Si umeelewa? Kwa hiyo unataka kuniambia mimi hapa napoishi humu ndani kwangu wote ni Yanga.
Mi babu yangu alikuwa Simba, mama yangu alikuwa Simba, mama zangu wadogo Simba, wajomba zangu Simba, yani hivyo mimi Yanga na watoto wangu na mke wangu na wajamaa zangu wachache wanaonizunguka na tunaishi tukikutana kifamilia, hakuna habari ya Simba, utani haukosekani, lakini sio chuki. Ingekuwa hivyo tungekuwa tukutani kama Simba na Yanga inaleta chuki. Umeelewa?
Bana, ulichokiongea kama ni mtu mzima atakuwa ameelewa.
Kabisa. Kwa hiyo hizi Simba na Yanga tufurahi, tutaniane, utani wenye discipline, utani wenye afya, sio utani wa kutukanana, sio utani wa kudhalilishana, sio utani wa kuvuana utu. Sio, umeelewa? Unajua utu ni kitu kimoja kina thamani sana. Tukisoma katika masomo yetu ya uandishi wa habari, unajua kuheshimu utu wa mtu.
Ethics.
Unajua maana yake, namna utu wa mtu unavyoheshimiwa.
Balance.
Umeelewa? Kwa hiyo cha msingi tuheshimu utu. Mipira isituvue utu. Mipira isitutoe katika culture na tamaduni zetu sisi wa Tanzania za kupendana, kushirikiana na kuheshimiana. Sasa tania unavyotaka, ila usivuke mipaka ukavuka kwenye utu, matusi ya nguoni. Alafu watu wengine wapumbavu, unatukana tusi la nguoni, unamtukana mwenzio, alafu hicho unachokisema ndo kimesababisha wewe upo katika hii dunia. Hivyo una akili wewe? Uone kama unamtukana mzazi wako?
Atuvunjia heshima.
Kaka, unapotamka kiungo cha faragha cha mwanamke ama mwanaume, ujue umekitamka na cha babako na cha mamako, cha dada yako, cha kaka yako, cha mwanao, cha mjomba wako, ndugu zako wote wenye jinsia hizo mbili unakuwa umewatajia viungo vyao. Sasa wewe una akili wewe?
Dakota, tukiachana tu na mambo mengi ambayo uliyafanya siku ile, watu wametoa pongezi nyingi sana kwa MC ambao mlifanya kwenye sherehe ya wiki ya Mwananchi. Kusema kweli, Dakota umekuwa ni fundi sana kwenye haya maswala. Vipi ni huwa unajiandaa, huwa inakuwa vipi? MC ili akamilike anahitaji awe na nini hasa?
Cha kwanza upende kile unachokipenda, unachokifanya. Mimi sioni aibu, ndio maana unaona nacheza, naweza nikakatika. Lakini kurudi nyumbani umeona na binti na kijana mkubwa tu, na wengine wako wameenda shule saa hizi wanacheza, lakini nakatika na wao wako uwanjani.
Yeah, anacheza.
Napenda culture, art, tamaduni, sanaa. Kwa nini nijibane bane? Mbali mbaya tu ni ile kupitiliza. Nani akatiki duniani? Kama ukatiki hadharani utakatikia hata ndani.
Sana
Lakini hujakatika? Si umekatika?
katika. Hivi ili uwe MC ni lazima una sauti nzito. Punch.
Hapana. Kuna watu wana sauti nyepesi lakini tamu na wanaongea vizuri. Ni namna tu ya kuweza kutosha maneno, kutoa maneno kwa ufasaha. Sijui hata niseme ni kitu gani hasa kinatakiwa. Kuna watu wana sauti mbaya na hakuna mtu mwenye sauti mbaya kwa kweli. Kila mtu ni sauti yake.
Dakota, tuzungumze kiushabiki kwenye hili. Nataka uliweke wazi kwa sababu watu wanaamini wewe umefanya hii kazi ya UMC kwa miaka mingi sana
Imeanza hiyo Mwananchi mpaka leo.
toka imeanza, na hata kama kabla hata ya Mwananchi umekuwa ukifanya hizi kazi. Ahmed Ally ni kwamba hawezi UMC, sauti yake ni ndogo ama ni mbaya ama alishindwa kupangilia namna ya kusherehesha sherehe ya Simba Day. Ni wapi alifeli hasa? Ndio maana watu wanampiga madongo sasa hivi.
Kwanza naomba nikwambie kitu kimoja. Ukishakuwa MC lazima kila hadhira uwe na touch yake. Ukienda kwenye MC wa harusi wana staili zao. Ukienda kwenye MC wa singeli ana staili zake. Ukienda kwenye MC wa kusambaza dawa za mende, sumu, panya, kunguni, mende, viroboto wana staili zao, ndo kama zile umezisikia za wanasema. Sasa ile ni staili ya kusambaza, ya kutangaza dawa ya mende, panya, sumu, nini nini, ndo ile.
Kwa sababu ya kisipika.
Hata ilivyotoka mzee. Usikiaje hapo barabara utasikia dawa ya kunguni, papasi na mende. Si ndio wasemaga hivyo? Dawa ya kutoa madoa si nini, si ndio hivyo? Lakini sasa zile za kwetu zile audience kama ile inatakiwa sauti yako tu kabla ya mziki iwafurahishe na iwachezeshe. Na nafikiri ulikuwa unaona ama kwa uone.
Uliona.
Mimi mziki ulikuwa umezimwa, lakini nacheza na cloud kwa kutumia kipaji alichonipa Mungu, sauti alionikabidhi Mwenyezi Mungu, afya alionipa Mungu, na audience inakwenda na mimi. Kama unakumbuka mwanzo kabisa tulizima mziki tukawa tunafanya zoezi la kufanyaje, la kukumbuka majina ya wachezaji. Mimi nilikuwa nauliza Fiston, watu wanaitikia Mayele, uwanja mzima. Asubuhi hiyo nakumbuka kama saa 5 saa 6, unakumbuka? Sasa ile ilikuwa tunaita rehearsal kwa ajili ya kuja kufanya presentation ya wachezaji.
Dakota.
Sasa mtu anakuja tu anajiona super special, anajiona yani mwamba tatizo yake Anajiona special, kumbe ana lolote wala ana lolote.
Dakota, lengo sio kubomoa, lengo ni kujenga. Umepewa nafasi hapa umwelekeze namna ya kumjenga vizuri Ahmed Ally naye tumshuhudie kesho na kesho kutwa, kwa sababu Simba Day ipo, lakini ili mwakani aje aweze kufanya vizuri. Ukipewa nafasi ya kumkochi yule pale, umfundishe, kipi utamwelekeza na kipi akifanye, kipi akiache?
Cha kwanza, event kama ile usijione special. Mimi sina suti.
Nayo.
Sina mbwembwe za kutaka kuingia nimebebwa si nini nini.
Hawezi.
Ona wavimbia wale ambao mimi naenda, sisi wale ndio wametutuma, sio kwenda kuwavimbia shehe. Umeelewa? Wale sisi, yani wale wanaokuja uwanjani wao wamelipa kuja kuniona mimi na kuona wachezaji na kupata zile burudani. Sasa mimi hao nikawavimbie. Mimi hao tena nikawalete mapozi na waingilia na kiti na waongelea kwa na vimba. Mwanangu mimi kazi kazi, mimi mtoto wa Kiswazi. Kazi kazi, ukinikuta kwenye singeli kazi, ukinikuta kwenye bendi kazi, ukinikuta kwenye Bongo Flava kazi, ukinikuta uwanjani kama vile ndo raha mstarehe, yani naua kuliko maelekezo. Yani uniambii kitu. Mimi siku ile kwanza hakuna kitu kinachoniumaga kama muda. Muda unaenda haraka sana.
Unaona kama unakimbia.
Sio kama unakimbia, kweli muda huo unakimbia. Na ndio maana unaona hata matukio yangu nikitembea naona napoteza time.
Nasikia kwa wasanii hakupanda kabisa.
Wengi muda ni mdogo, muda ni mdogo jamani, kama inawezekana mwakani tufanye hata siku mbili.
Ziwe siku mbili.
Siku mbili uwanjani, siku mbili.
Siku ya kwanza unatambulisha kikosi chako.
Siku ya kwanza natambulisha, siku ya kwanza waimbaji hawa, siku ya pili ndo tunatambulisha kikosi wachezaji na performance na mambo mengineo mengineo. Si umeelewa? Kwa sababu kama ni wasanii tunao wengi. Na hapa nikwambie tu, amna tuna kitu kitakuwa kinaitwa Yanga Festival.
Yanga Festival.
Tamasha nao la kibiashara hiyo. Yanga Yanga
Festival. za ndani hizo.
Alafu muibe. Yanga Festival.
Bana, soma maneno yangu ni maneno ya Dakota Delavida.
Yanga Festival Inakuja.
inakuja.
Yaani hiyo tafuta kuna break moja hivi ya soga, kuna tunaendaga afu kuna break kubwa kidogo baada ya mechi. Mechi zikichezwa kuna kama break fulani hivi. Sasa ile break fulani sisi tutajua tutafanya nini. Yanga Festival hiyo siku ni kuja kula burudani tu. Burudani ya muziki, burudani ya burudani ambayo culture hata yani vitu vyote, mauzo ya jezi, bidhaa za Yanga na nini, yani ni siku ya kifamilia. Yanga Festival tunaanza asubuhi, tunamaliza jioni. Asubuhi inamaanisha saa 1 asubuhi tunaanza na marathon.
Kuna mtu anasema kwamba tuliache hilo. Kuna mtu anasema kwamba Dakota anawapendelea wachezaji.
KASI Media Infos, Updates, News and Gossip in Town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.